Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Ebwana, kimenuka. Mahakama ya Uganda yaamuru kaburi la tajiri wa Uganda Ivan aliyezikwa na mamilioni ya fedha lifukuliwe. Wanasheria nchini Uganda wameamua kuifikisha familia ya Ivan mahakamani kwa makosa ya kuzika pesa halali za Jamhuri ya Uganda katika kaburi la ndugu yao Ivan. Kwa nchi yoyote kitendo hicho hakikubaliki kabisa, kwani pesa hizo zingeweza kutumika katika shughuli zingine za kukuza uchumi wa nchi. Kitendo hicho kinakuja baada ya marafiki wa Ivan almaarufu kama Rich Gang kumwaga mamilioni ya pesa ndani ya kaburi la Ivan kama njia ya kumwaga rafiki yao aliyekuwa maarufu katika matumizi makubwa ya pesa. Wanasheria hao wakiongozwa na Tugume Gideon wa Human Rights Defenders Association Uganda wamesema hawakufurahishwa kabisa na kitendo hicho cha Rich Gang cha kuzika mamilioni ya pesa ndani ya kaburi kwa vile ni kinyume cha sheria. Aidha, wameamua kwenda mahakamani kuomba kaburi la Ivan lifukuliwe na pesa zote zitolewe zikafanya shughuli nyingine za kimaendeleo na waliohusika washtakiwe kwa kuharibu kwa makusudi kabisa alama ya taifa. Ikumbuke tu kwamba Don Ivan aliyekuwa mume wa mrembo wa Uganda Zarinah Hassan alifariki mwaka jana, mwaka 2018 mapema kabisa, na pia Don Ivan alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana wa Uganda. Kitendo hicho cha Rich Gang cha kumzika Don Ivan na mamilioni ya pesa, wewe unakizungumzaje? Tuambie hapo chini kwenye comment. Ni halali kwa wao kufanya hivi ilhali kabisa kuna wananchi wa Uganda wengi tu wenye dhiki kubwa wanahitaji pesa kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku, lakini Rich Gang wakaamua kuizika pesa hiyo ambayo huko chini haina kazi yoyote. Mimi naitwa Nezia Morris, this is Swahili Media. Usisahau kulike na kushare, lakini pia kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana.